Msanii wa neno la Mungu hutengenezwa na Mungu na wala sio vyombo vya habari. Vyombo vya habari vinaweza tu kuufikisha ule ujumbe wako ambao Mungu amekutengenezea, lakini vyombo vya habari haviwezi kukutengeneza wewe kama msanii wa neno la Mungu. Mungu ndiye atakayekutengeneza. Nataka kusema nini? Nataka kusema umezuka mtindo ambapo waimbaji wa nyimbo za Injili wamenunuliwa na ibada za kishetani za wale matajiri ambao wanaangalia pesa katika sanaa hiyo ya Injili. Wanaandaa mikutano na makongamano katika majukwaa mbalimbali, hata kwenye viwanja. Injili imegeuzwa kuwa biashara kubwa sana. Waimbaji wenzangu wa nyimbo za Injili, tujihadhari na upotovu huu ambao umeingia kwa kasi kubwa sana. Ni kweli unaweza kuwa star, kasikika katika kila chombo cha habari, matajiri wakaja wakazindua kanda yako, na wenyewe yule Mungu unayemwimbia ama ile Injili unayeihubiri hawaijui, na wala hata hawana haja ya kuijua, hawaitaki. Wanachotaka ni zile pesa zinazopatikana ndani ya nyimbo za Injili. Waimbaji wengi wamenunuliwa. Wanasiasa hasa katika nchi yetu ya Tanzania wameanza kuwarubuni waimbaji wa nyimbo za Injili. Wanawaambia waimbe nyimbo eti za kuiombea serikali inayoua. Serikali inayoua tunaiombea ili iendelee kuua? Serikali inayowanyanyasa watu tunaiombea ili iendelee kunyanyasa watu? Hatuiombei serikali kama hiyo, tunaikemea na ikiwezekana tunaitoa madarakani, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na Mungu ametupa uwezo ndani yetu, uwezo wa kukemea maovu. Hatutakiwi tuambatane na maovu na tuyasherekee, tuyafurahie, eti tuimbe nyimbo tunaiombea serikali. Serikali inayoua watu, wewe unaenda kuiombea, unaikemea. Wanasiasa wanatakiwa wajue hivyo ya kwamba Mungu hakututuma ili tule vyakula vya mfalme. Tuko tayari kubaki na hali zetu zile tulizo nazo, lakini tutamtumikia Mungu aliye hai bila kujichanganya na chochote. Bwana Yesu asifiwe.